Kumekuwa na stories mob. Ukisikia CS mwenyewe anasema, "Oh, I'm behind you, I will support you, nitawa protect, hata mi ni wakili, nitawasimamia."
Mm. I will not cooperate.
Na pia usikie rais mwenyewe pia, ukisikia hadi manze preso mwenyewe anasema pia mimi nitawasupport, I'm behind you.
Mm. Yeah.
Unapatia watu ka immunity fulani, hata kama ni false immunity, wanafeel ni kama rais mwenyewe na watu wote wako na sisi, hakuna kitu inafanyika.
Mm. Mm.
They forget kwamba rais pia ako na term yake na anatoka.
Mm.
Rais term yake na anatoka, and criminal offenses do not have nini, hazinanga yeah, hatunanga limitation.
Statute of limitations. Mm. Mm.
Hata 30 years bado tutakucharge tu. Hiyo ndio kitu wanasahau, and we can map them, you see.
Mm.
But even right now we can still proceed and charge them. The only thing ni ile confidence. Umejua pia judiciary pia imekuwa watu hawana confidence nao sahii, kama ile time ya Maraga kulikuwa na at least ka confidence fulani, ama time ya Willy.
Mm.
But sahii unaweza ona because una feel ni kama hiyo confidence, una feel ni kama executive wako na overwhelming power over them, wanaweza wambia hivi. That is the only reason.
Mm.
Although kuna bado majudges wenye wana stand ground yao. Uliona hata huu juzi judge mwenye alikuwa na deal na huu story ya huu kijana mwenye alikuwa amepotea karudi. Yes, yeah, alikuwa amesimama his ground, eh?
Ndiang'ui. Mm.
Ni one of the few judges wenye bado ana stand the ground.
Mm.
But the idea is kitu kama hiyo ikifanyika, sio tu huyo polisi anachajiwa, by the way, hata the top wanakuwa interdicted, they are also being charged, because it is as a result of their directive, it's as a result ya hizo directives wanapeana kwa majuniors.
Mm. Mm. Mm.
Disciplined officers are believed to be acting on behalf of their seniors.
Yes.
That is the general principle. They believe kwamba hawa watu wanafanyanga kazi kulingana na instructions zenye wamepewa na maseniors.
Mm.
So ndio maana hawezi wakachajiwa.
Yes.
Ndio maana kuna kwanga na hiyo vicarious liability, kwamba una charge polisi na utacharge na mkubwa wao.
Mm. Mm.
Lakini hapa wapi, ulikuwa unasikia huko wanasema tu, oh, ni OCS na huo constable na si huo mwingine wa huku juu, huyu alikuwa tu complainant ama nini.
Mm.
Hapa Kenya ndio vitu kama hizo ina happen, but huko majuu haziwezi happen, developed nation haziwezi happen vitu kama.